Kuvuka vikwazo katika maisha yetu. Uelewe ya kwamba kulingana na somo ambayo tumeweza kuisoma hapa na swali ambayo tumeweza kujiuliza ya kusema ni namna gani tutaweza kuvuka vikwazo, na kulingana na maandiko matakatifu ile ambayo tulisoma. Jambo la kwanza ambalo litaweza kutuwezesha kuvuka hivi vikwazo ni kupenda sana maneno ya Mungu, sababu maandiko matakatifu yanasema tusiwe wasikiaji wa neno bali tuwe watenda wa neno. Hautaweza kuvuka vikwazo na huko tunapita pita hivi mkarti na haujue na gisi ifo upende kwanza maneno ya Mungu. Jua wakati yenyewe umekwazika, unakamataka na Biblia, unafungula tu shairi pa, lakini ile shairi inakusaidia. Unakia jiuliza, ah, nimeweza hiki. Lakini yule mwenyewe yeye hana imani ya kuwa ke Biblia maandiko matakatifu nayo inaweza mfariji. Njoo mwenyewe anarudiaka nyuma na anaiputika chini ati hii kazi sitafanya nini, sitaiwezaka. Na njoo nakutaka watu mingi biko huku makarti au endake kukanisa jua nini? Ati ah, ye fulani alinifanyiaka hichi, alinifanyiaka nini? Anasahau gisi Mungu njoo mwenyewe na maisha yake. Unawaza uti yule mtu ukamfuata, utafikaka na kwenye utaenda. Mko mnyumba wawili, bibi na bwana. Wanazoea kutuambia hatutaendaka mbinguni ni limoya. Kila mtu yuko na njia yake. Usipopenda maneno ya Mungu juu kwa faraja kuwewe, utaona na siku fulani njoo mwali achaka mimi nabakia. Unajidanganya. Lazima ujisaidie kuweza kuvuka vile vikwazo wa kupenda maneno ya Mungu. Kitu ya pili ambacho kitakusaidia kuvuka vikwazo ni maombi. Mbali na maombi, mama, hakuna msaada wowote. Usipojitia kusema Mungu, nimepata hiki kikwazo, na usipoikala miguu ya Mungu juu ambie Mungu, Mungu hii jaribu na mimi naipata ni juu ya nini? Mkristo ndio mwenye anajaribiwaka sana. Mpagani anaweza kunya pombe karibia chupa 10, lakini wewe Mkristo na hii Mkristo azalimu ndani unaikala tu hivi mubife na unakamata tu kavere kapata, utakuta ma WhatsApp zimisha yala juri kamata ni kavere kapata. Alorike mpagani yeye na disi hawezi mbana foto mejuu ya nini wewe kunase foto juu Mkristo na sharti upate nini majaribu, na ile majaribu utaishinda wakati yenye unajua kumuomba Mungu kila mara. Jaribu isikutoe kwenye imani yenye uko nayo mama. Sharti ile jaribu uishinde kusudi siku moja uvalake taji ya uzima wa nini? Wa milele.